Wewe nini?
Baby, saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi saa 7 na dakika 45 wewe pale.
Naomba niondoke nyumbani.
Wewe, hebu acha ujinga basi, njoo kwanza. Nini sasa?
Kumekucha, kumekucha.
Uso muda kuwa hapa.
Kivipi?
Inabidi niondoke nyumbani.
Alafu unajua mimi hizi tabia zako mimi sasa nishazichoka. Toka kitambo waga na kutazama tu yani. Unakuja saa 2 asubuhi, saa 5 ushaondoka. Umezidi sana ni saa 7 mchana. Leo basi umepitiliza bahati mbaya, kama vipi? Tulale mpaka asubuhi, unaniambia unataka uondoke usiku. Hivi kwa kuona kwako wewe ni mwanaume gani mwenye akili timamu anaweza kumruhusu mwanamke sana anaweza usiku aondoke? Unaenda wapi?
Baby, kuna shida kubwa itanitokea, siwezi.
Kitu gani sasa hicho si ukiseme?
Mimi naogopa kukwambia.
Afu usinichukulie mimi mjinga, sawa? Kama kwa unanipenda, basi naomba uniambie. Na usiponiambia, ukiondoka naomba nenda usirudi tena hapa kwangu. Maana sasa mimi unaniona kama mjinga vile. Ish.
Nikikwambia nahisi utaniacha.
Ndio niambie sasa, mimi nataka nijue. Kwa nini unaniwekea siri?
Sikia baby, nikwambie.
Ehe.
Mimi hapa zamani wazazi wangu walikuwa na tamaa ya pesa. Kuna sehemu wakaambiwa waende. Sasa ilibidi wazae mtoto ambaye atakuwa nyoka.
Mama wewe.
Ambaye mtoto ndo mimi. Sasa huwa nabadilika. Walikosea masharti. Muda mwingine nakuwa binadamu, muda mwingine nakuwa nyoka. Bibi, naomba niondoke nyumbani.
Kwa hiyo wewe, ina maana sasa ndoto zako ambazo umeziota usiku ndio unakurupuka unaanza kuniletea mimi hapa kama hadithi. Umeniona mimi mjinga sasa, mtoto mdogo kama wewe.
I wonder.
Baby, mimi nikibadilikaga ndo nakuwaga niko hivyo.
Hakuna. Ashindwe.
Niahidi kama utaniacha.
Mama wewe.
Eh?